Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kutangaza orodha ya timu 8, ambapo timu hizi 8 zitakwenda kushiriki michuano maalum ambayo imeweza kuzinduliwa na CAF. Hapa tukienda kumuongelea African Super League, ambapo ifahamike African Super League ni miongoni mwa michuano ambayo iliweza kuzinduliwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino katika jiji la Arusha, ambapo tuweza kushuhudia rais wa TFF Wallace Karia aliweza kuhudhuria hafla hizo, bila kumsahau aliyekuwa CEO pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Barbara Gonzalez pamoja na Salim Teregeno waliweza kuhudhuria katika uzinduzi wa michuano hii mikubwa ya African Super League, na waliweza kupanga kwamba michuano hii itakwenda kutimua vumbi mwaka huu 2023 kuanzia mwezi wa 8. Sasa habari njema ni kwamba kupitia CAF wameweza kuzitangaza timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League. Dhumuni kubwa la michuano hii ni kuongeza kipato kwa baadhi ya vilabu vinavyotokea barani Afrika, kwa sababu ifahamike Simba tu kwenda kushiriki michuano hii basi itavuna dola milioni 2.5 sawasawa na shilingi bilioni 5.8 fedha za Kitanzania. Hizo ni fedha tu kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii, achilia mbali zile atakazozibeba bingwa wa michuano hii. Tayari CAF imeshaziteua timu 8 ambazo zitashiriki kwa mara ya kwanza African Super League, huku tukiona timu ya Kitanzania moja imeweza kutajwa kushiriki michuano hii. Sasa kutoka CAF, hii ndiyo orodha ya vilabu 8 ambavyo vitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League. Kabla ya kwenda kuvifahamu hivyo vilabu, ngoja tukwambie michuano itakwenda kufanyikaje na bingwa anapatikanaje. Cha kwanza, timu shiriki ni timu 8, na katika hizo timu 8 basi mchezo ambao utakaochezeka ni mchezo wa ligi, yani zile timu zote 8 kila mmoja atakutana na mwenzake home and away, na mara baada ya hapo katika timu hizo 8 basi bingwa ambaye atakuwa na pointi nyingi ndiye atakwenda kuibuka kuwa bingwa wa michuano hii ya African Super League, na kutakuwa na mfumo wa timu kushuka daraja, kwa maana kwamba yule wa mwisho atashuka daraja, kisha timu ambazo zimefanya vizuri zinapandishwa kuingia katika michuano hii mikubwa ya African Super League. Kwa hiyo itakuwa ni mfumo wa ligi. Kwa hiyo ni muda sasa wa vilabu vyetu kuonyesha kwamba wanaitambua michuano hii, na kwa upande mwingine wanakuwa bora zaidi, kwa sababu timu zinazokwenda kushiriki ni miamba kweli kweli. Sasa tukienda kuanzia, hizi ndizo timu 8 ambazo zimeweza kuteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League. Klabu ya kwanza ni Al Ahly kutokea nchini Misri. Hakika ni miongoni mwa klabu ambayo ina historia kubwa katika soka la Kiafrika. Ni miongoni mwa klabu ambayo imetoa makombe mengi ulimwenguni kuliko klabu yoyote ile, ikifuatiwa na Real Madrid. Kwa hiyo CAF wameweza kuona umuhimu wa klabu hii. Kwa hiyo Al Ahly ni klabu ya kwanza ambayo itakwenda kushiriki michuano hii. Na klabu ya pili ni Mamelodi Sundowns. Hii ni miamba kutokea kule Afrika ya Kusini. Tukisema miamba ni miamba kweli kweli. Na klabu ya tatu ni bingwa wa klabu bingwa kwa sasa barani Afrika, Wydad Casablanca. Huyu ni mwamba kweli kweli, Wydad kutokea kule Tunisia. Na timu ya nne imeshiriki katika michuano hii ya African Super League ni Esperance de Tunisia. Hii ni miongoni mwa timu ambayo inatokea Tunisia na ni timu kubwa kweli kweli. Na timu ya tano ambayo itakwenda kushiriki michuano hii ni CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria. Na timu ya sita ambayo itakwenda kushiriki michuano hii ni El Zamalek kutokea kule nchini Misri. Na timu ya saba ni Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Na timu ya nane na ya mwisho ambayo itakwenda kushiriki michuano hii ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu 8 ambavyo vitakwenda kushiriki michuano ya African Super League. Ni kutokana na ubora ambao Simba wameweza kuionyesha kwa kipindi cha muda mchache katika michuano hii, ndio maana imepelekea CAF kuiweza kuitangaza miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Hebu dondosha comment hapo chini. Asante, bye bye.